Swala letu kubwa ni kwamba yapo baadhi ya mambo katika wizara ni in a way extraordinary, na uzoefu ukikaa serikalini unagundua yale mambo ambayo ni business as usual huwa hayana matatizo, kwa sababu ni kalenda ya kila mwaka na watu wamezoea kuyafanya na wanajua kabisa kwamba hapa tutafanya hivi, tutakwenda hivi. Yanapotokea mambo makubwa mapya ambayo ni nje ya shughuli za kawaida za kalenda, inabidi ufuatiliaji wa kawaida, kwa sababu unaweza mkashangaa mwaka unaisha, hakuna kilichofanyika. Ndio maana utaona kwamba swala la mitaala na swala la sera nimekuwa personally na chair vikao mpaka vya wadau ili tulitoe na virtually tumemaliza. Sasa hivi tunasubiri tu taratibu kidogo ndani ya serikali, lakini tuna rasimu perfect nzuri sana kwa maoni yangu ambayo tunaweza tukapeleka. Lakini swala jingine kubwa kwenye wizara yetu ni ujenzi wa vyuo hivi vya VETA kwa wilaya zote ambazo hazina VETA za wilaya. Ni ujenzi mkubwa umetapakaa nchi nzima. Ni ujenzi uta involve kujenga chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe, lakini na wilaya nyingine nadhani 62 zilizobaki na 63 za wilaya imetawanyika. Sasa hapa tushafika katikati ya mwaka. Tumeanza maandalizi ya bajeti ijayo. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba kweli tunaanza kuona ujenzi umeanza na mipango yenyewe iwe ni madhubuti na ujenzi ambao kila mtu akiuona atafurahi. Kwa watu wa nje ya wizara wakiangalia, wanajua sisi ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, taasisi mojawapo ni VETA ambayo kazi yake ni kufundisha watu ujenzi vile vile. Tuna chuo chetu cha ufundi Arusha, kazi yake kufundisha ujenzi. Chuo kikuu cha Mbeya ambacho kina mambo ya ufundi, DIT na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kutoka nje utaamini kwamba ujenzi unaweza ukaenda haraka kwa sababu wataalamu wako humu ndani. Lakini vikao viwili vilivyopita vinaonyesha inabidi tujipange vizuri sana. Kwa hiyo kikao cha kwanza cha leo ni kupata taarifa sasa, na ningependa iwe ni taarifa ya mwisho kuona ardhi imepatikana kila wilaya iliyopo, status ya ile ardhi, ufuatiliaji umekuwaje, hati miliki iko wapi, hatua gani, tunafanyaje, tunampa mkandarasi, tunafanya force account, tunaipa taasisi ya serikali na kadhalika. Hapa sijaona National Housing ambao walikuwa na sisi last time. Na bahati nzuri yule mtendaji mkuu nilikutana naye Msechu, nikamwambia bwana, hebu chagua unazotaka kujenga. As long as you know the budget. Jenga ili tuhakikishe kwamba hili swala tunabeba wengi badala ya kubeba mtu mmoja. Lakini baadaye labda tutajua what happened. Lakini nafurahi nimeona baadhi ya taasisi. Sijaona watu kutoka Mbeya University wako wapi? Hawapo. DIT hawapo. Lakini anyway, kwa hiyo la kwanza ni hilo, tunataka tuhakikishe kwamba mwezi Januari walau mwishoni ujenzi uanze na kila wilaya. Na mimi naomba niseme hivi, VETA sasa hivi ina uongozi ambao ni kaimu mtendaji, na mapendekezo yako mezani kwangu ya nani atakuwa mtendaji, na huu mchakato huu utanipa mwanga vizuri wa how we move forward. So far sijafurahishwa sana na so far mpaka tulivyofika, kwa sababu kukaa tangu tupitishe bajeti mpaka sasa hivi hakuna jembe limeanza kuchimbwa kujenga msingi, kidogo tumechelewa. Kwa hiyo na mimi nasema, na bahati mbaya ama nzuri kwenye VETA karibu kila mtu anakaimu, anakaimu, anakaimu. Mimi ningependa mchakato huu utupe confidence ya kuhakikisha kwamba hata wanaokaimu waanze kazi. Na napenda tu niwaambie ndugu zangu wa VETA, inawezekana mtu akasema ngoja tumhujumu huyu aliyepo ili asipate. Kwa kweli kama kazi haitaenda vizuri itawakuta nyie wote kwenye taasisi. Kwa hiyo you either stand together or you fall together. Mjaribu kusaidiana, msonge mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Maduki, proposal yako iko mezani kwangu, shortlist ipo, nina option ya kukataa majina yote, nina option ya kusema huyu mmoja na mteuzi ni wewe, na kadhalika. Lakini kwa kazi jinsi inavyoenda itatupa direction of how to move forward. Kwa sababu narudia tena, VETA inafundisha watoto wetu ufundi. Sasa VETA tunakabidhi swala la kusimamia ujenzi, tunataka ionyeshe kwamba wanapofundisha watoto wetu kweli wana uwezo. Na kama ujenzi huu tusipoona unaanza vizuri na kwa mipango inayotakiwa, basi kuna tatizo ambalo inabidi tulitatue humo ndani. Kwa hiyo nayo ni fursa, tuangalie changamoto ambayo ni fursa. Mwisho wa mwezi Januari tuone kazi imeshaanza sehemu zote. La pili ambalo tutalijadili hapa ni miradi ya HEET ambayo imetapakaa nchi nzima, lakini uzuri wake tuna mataasisi makubwa yenye uwezo mkubwa wa utekelezaji. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimojawapo, Kwa mfano chenyewe kitajenga kampasi Lindi, kitajenga Kagera, na tunajua wana uzoefu. Lakini na sisi tuna uzoefu kwamba masuala ya procurement huwa yanasumbua sana siku zote. Kuna jengo la uchumi hapa lilianza karibu miaka 4 5 iliyopita. Sasa hivi ndio nimepita pale nimeona kidogo limeanza kujengwa. Najua profesa ulienda kulitembelea, lakini it took long kabla ya kuanza ujenzi. Na miradi hii ya World Bank na yenyewe kuna kuandaa kila kitu afu kupeleka kupata no objection na kurudi. Sasa hili swala tumelizungumza sana na watu wana matumaini makubwa sana, both VETA na HEET. Huko tulikoenda wakati mwingine nimekuwa na bahati ya kuwa katika ziara ya Mheshimiwa Rais, ukitamka kwa mfano kule Kagera na campus itajengwa, watu wamefurahi sana. Sasa wana haki ya kuuliza kiko wapi? Tutaendelea vipi kila siku kutamka tu bila ujenzi? Kwa hiyo katibu mkuu, tutaunganisha nguvu na nashukuru sana wote tuko hapa ili tufuatilie, hata kama hizi taasisi zetu zina uwezo mkubwa, lakini bado ziko chini ya wizara, kwenda kufuatilia mmefikia wapi, mmeandaa nini, ni nini kinakwama. Kikienda Benki ya Dunia kukikwama, sisi tuongeze nguvu wote, kwa sababu ukweli ni kwamba wakati mwingine mkwamo hautokani na ndani ya serikali tu. Uzoefu nilionao, kuna mambo ya procurement ya World Bank ni very complicated, lakini tuende na nguvu moja. Taasisi ambayo inahitaji mtaalamu wa kuongezea nguvu, taasisi wizara yetu ni kubwa sana. Tunaweza tukamchukua mtu mwingine kusaidia. Kwa mfano tuseme Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere Butiama, kama kina changamoto kidogo, unaweza kumchukua mtu kutoka somewhere else akaenda akafanya. Kwa hiyo kikao hiki kwa kweli ni hiyo maandalizi. Tungependa tupate taarifa na tuwe taarifa hasa ya VETA, ningependa by January tukifika mwisho tuone kila wilaya katika wilaya 62 kazi inaanza. Alafu ianze kwa viwango. Ianze kwa viwango. Sehemu nyingine zilizopita kazi ni nzuri, nyingine mnajua zimepata changamoto, lakini naamini changamoto hizo tumejifunza how to move forward. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa VETA, hiyo ndio ni swala kubwa kwako. Yani halitakiwi ulale usingizi na uende. Na watendaji wote wa VETA, ningependa tu niwarudie tena, usio kafikiria kwamba akikwama huyu kuna mmoja kati yenu atakuwa na nafuu. You stand together or you fall together. Kwa sababu kuna hiyo mtu akiwa na kaimu, wakati mwingine watu wanamsupport, wengine wanamsabotage kwamba wewe akiondoka mimi nitakuja huko. Mimi ningefurahi kama mngeenda pamoja tu. No matter what decision hizo za kupata mtendaji nitazichelewesha kidogo, niangalie kazi inavyokwenda. Pengine inaweza ikawa na manufaa makubwa kwenu. Na hasa nyinyi ambao mna kaimu. Na sisi tungependa wote muwe confirmed, muendelee mbele, lakini wote muunganishe nguvu muende. Na huku kwingine kama nilivyosema, tutahitaji kusimamia taasisi zetu sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ikiwa ni pamoja, kwa mfano kwenye HEET kuna scholarship za vyuo binafsi. Tuna utaratibu tumeshautangaza, tujue wanapataje zile scholarship, mgao unakwendaje, ushindani unakwendaje. Baada ya hapa tutatawanyika, kila mtu atakwenda kwenye shamra shamra hizi za mwaka mpya na Krismasi, lakini tukiwa na mikakati ambayo tukianza tarehe 1 mambo ma procurement na nini yameshafika tamati. Tukifika mwisho wa mwezi wa kwanza tuone uchimbaji unaanza, uchimbaji wa msingi katika kila eneo ambalo tunatakiwa tufanye ujenzi. Alafu sasa najua katibu mkuu na sisi wote tutakuwa tunafuatilia kwa nguvu, tusogee. VETA hizi hazitamalizika mwaka mmoja, kwa sababu tumeamua kutawanya ile budget, badala ya kujenga kwenye wilaya chache alafu nyingine ziende awamu ya pili. Tulikubaliana na Wizara ya Fedha tuanze wilaya zote. Kwa hiyo ujenzi utaanza na hela za kujenga awamu ya pili zitaingia kwenye budget. Kwa hiyo ujenzi utaendelea huko mbele ya safari.